Serikali inajiandaa kuingia katika awamu ya tatu ya mratibu wa mradi wa hifadhi wa mazingira ya Ziwa Viktoria. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amesema tayari timu ya wataalamu imeshawasilisha mapendekezo ya nini kifanyike katika awamu hiyo ya tatu.
Kwa kadri ambayo tumepokea taarifa yao, na leo tulikuwa na mkurugenzi, tulikuwa na wataalamu wake, tumekutana na diwani mojawapo. Ukweli ni kwamba halmashauri imejipanga kwa lengo la kununua vifaa na wametupa ratiba kamili ya kununua vifaa na kukamilisha ile fence. Na sisi tumewasisitizia kama serikali kuu kwamba huu ni mradi wenu, sio mradi wa Livem, sio mradi wa Benki ya Dunia, kwa sababu kuna lugha hizi ambazo zinakuwa sio sahihi. Huu ni mradi wenu, jiji la Mwanza, na waushughulikie, wausimamie. Wananchi watafaidika, lakini muhimu zaidi ni mradi ambao utaipatia jiji la Mwanza vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuboresha mapato na hivyo kuboresha huduma za wananchi. Kwa hiyo tumesisitiza, lakini ukweli kwa taarifa ambayo tumepokea kutoka kwa mkurugenzi, jiji pia wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanaendeleza ile mradi.
Mratibu wa mradi wa hifadhi ya mazingira wa Ziwa Viktoria kwa upande wa Tanzania, Omar Mianza, amewataka wananchi kuendelea kudumisha usafi ili kulilinda ziwa hilo.
Wananchi tuna watu wengi tuna ile dhana ya kwamba tunatengeneza uchafu. Unaona? Kwa hiyo dhana ya kwamba uchafu unatengeneza uchafu afu unautupa kwenye mazingira, kwa maana unachafua mazingira sasa. Lakini dhana nzima iliyoko pale ni kwamba uchafu mara nyingi sio lazima uwe uchafu. Uchafu ni malighafi pia. Kwa hiyo dhana iliyoko pale ni kwamba ni kuchukua uchafu na kuutengeneza katika ukawa njia, yaani ukatumika kwa njia nzuri zaidi. Kwa hiyo uchafu unaotoka kwenye machinjio sisi tunauchukua na tunatumia tu njia za kawaida za kisayansi za kutengeneza gesi. Kwa hiyo itatengenezwa gesi pale, itatoka yale maji yataingia kwenye yale mapipa mliyoyaona, and then baadaye itatoka gesi.
Ili kuonesha kwa mfano kuwa uchafu ni mali, mradi huo umeanzisha mradi mdogo wa kuzalisha gesi kutokana na kinyesi cha wanyama. Mhandisi wa mradi Christopher Simwita anaeleza jinsi mradi huo mdogo unavyofanya kazi.
Nani yanakuja na gesi. Baada ya hapo gesi inatoka inakwenda kwenye kale katenki kadogo kanaitwa sedimentation tank, ambayo vitu vizito vizito ambavyo vimeweza kupita pale na gesi vitaweza kubaki pale. Baada ya hapo tunaingiza kwenye hii tanki kama jinsi mlivyoona process inavyofanyika. Gesi inayozalishwa hapa inakuwa na sulfur nyingi kwa hiyo hili tanki. Baada ya hapo gesi inakuja katika tenki la pili ambayo bado inakuwa imeshaondolewa sulfur. Inakuja hapa inakuwa na unyevu. Hii ni dehydrator. Ikishatolewa hayo maji maji, hii ni booster pump.
Zaidi ya shilingi bilioni 2.9 zimetumika katika ujenzi wa mradi huo, na katika awamu ya pili ya mradi huo Benki Kuu ya Dunia imetoa zawadi ya shilingi bilioni 1.7 kama mkopo wa masharti nafuu na shilingi bilioni 1.2 zimetolewa na halmashauri ya jiji la Mwanza.
Pia hata ule uchafu, kuna kijito ambacho kiko nyuma kule ambacho kuna mtaro unaotokea hapa. Ina maana huo mtaro ulikuwa unaenda unaunga moja kwa moja mpaka kwenye kile kijito ambacho kinapeleka maji yake mto Nyashishi, na mto Nyashishi mwisho wa siku maji yanaingia Ziwa Viktoria. Kwa hiyo kwa hali hiyo tukaweza kupata ufadhili kutoka LVEMP 2 kwa ajili ya kutengeneza artificial wetland kule chini, ila tukaona tuboreshe na machinjio yetu ili ile miundombinu iweze kusaidia kupeleka maji kule chini kama ambavyo ilikuwa imelengwa.